Kwa hiyo tunakaribisha hata washabiki wa Manchester United waje watunge mkono, watupigie makofi, tuendelee kuwatesa, tunazidi kuburudika. Naomba ni wapo wengine huko ili muendelee kuwatesa na washabiki wengine teseke, wateseke, watateseka wiki hii baada ya kubeba Champions League, watateseka. Tunapumzika World Cup.
Asia.
Tunapumzika World Cup.
Tunaendelea.
Baada ya World Cup tunaendelea. Ni mwaka mzima babangu. Hii haina kupoa.
Asante sana. Asia.
Ni mwaka mzima.
Anayo bana, kama kawaida, kama Kalambwanda, jina langu ni King Mohamed na karibu sana. Kama ni mara ya kwanza, make sure umesha subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Tukiangalia pembeni yangu niko na mashabiki wa Arsenal ambapo siku ya leo wanaweza kukabidhiwa kombe lao. Kwa upande wao mashabiki kama hawa wanazungumzia game yao na ushindi ambao wameupokea na baada ya muda mrefu kuweza kutokuchukua kombe. Kwa upande wao wanaweza kuzungumzia wanajisikiaje, wanafurahi namna gani? Bro, habari yako?
Salama kabisa, mambo vipi?
Salama. Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Benson. Mshabiki kindakindaki wa Arsenal. Kwanza naomba nikurekebishe kidogo. Sio kwa muda mrefu, ni masaa kadhaa tu yamepita toka tumechukua makombe. Kwa kweli we are extremely happy. Extremely happy, hatuna mengi ya kuongea. Tuna furaha sana tunapoelekea kubeba kombe letu jingine la pili wiki ijayo. Tumejipanga vizuri, hasa kwa paredi ambazo zitafanyika Tanzania. Tutakuwa na paredi Arusha siku ya Jumapili, wiki ile nyingine tutakuwa na paredi Dar. Leo hii kuna paredi ambayo inaenda kuanza muda huu hapo Njiro. Kwa hiyo tunakaribisha hata washabiki wa Manchester United waje watunge mkono, watupigie makofi, tuendelee kuwatesa, tunazidi kuburudika. Naomba ni wapo wengine huko ili muendelee kuwatesa na washabiki wengine.
Asante sana. Mjomba, habari yako?
Poa poa poa.
Majina yako unaitwa nani?
Naitwa Eliud William, ni shabiki kindakindaki wa Arsenal Arusha na Tanzania kwa ujumla. Leo tuna maneno mengi sana, leo ni kufurahia tu. Ni ushindi wa kufurahia na kukera. Kwa hiyo na makera naanza leo mpaka mwisho wa msimu unaokuja hapo hivi 2026. Ni vikombe juu ya vikombe. Hamna maneno mengi, ni furaha tu.
Mnawakera kwa namna gani?
Tunakera tu. Kama tunaofanya hapa tunakera. Wakilia tutafurahia sisi.
Wanaiba bendera, tumepata matatizo makubwa, wameiba bendera.
Okay.
Wengine wametuchomelea jezi. Tunateseka sana. Tunaomba ulinzi.
Mjomba, habari yako?
Salama kabisa.
Majina yako unaitwa nani?
Eric Anderson Lema, shabiki wa Arsenal, natokea mitaa Moshono. Nafurahi. Ni muda wangu wa kufurahi na muda mrefu sana nimekaa miaka 22 sio midogo. Sawa bana, kuona mtoto ana miaka 20 sasa hivi sina kombe. Mwaka huu nimechukua kombe. Ni jambo la furaha. Hili ndo tunasema kwamba ndugu zetu wa Manchester waendelee kukereka sababu walizoea kutukera. Sisi tunawakera zaidi.
Tutegemee kuchukua kombe hili mfululizo.
Kikombe hichi sio mfululizo, tunasema miaka 5 kwa sababu hatuoni timu ambayo inaweza ikawa na sisi. Hakuna kocha ambaye anaweza akawa na sisi. Guardiola ashakimbia. Hao mengine waliobaki ni story. Hao wengine wanajishikashika tu. Timu ni Arsenal. Tunachukua na UEFA, tukimaliza UEFA tumemaliza. Tukutane msimu ujao.
Timu ni moja, timu ni moja.
Wako timu ni moja. Cha kuambia mashabiki wa timu tofauti ambao wanatazama kwa muda huu, mnawaambia kitu gani?
Wateseke, wateseke, watateseka wiki hii baada ya kubeba Champions League, watateseka. Tunapumzika World Cup.
Asia.
Baada ya tunaendelea.
Tunapumzika World Cup. Baada ya World Cup tunaendelea. Ni mwaka mzima babangu. Hii haina kupoa.
Asante sana. Asia.
Ni mwaka mzima.
Bana, hizo ni tambo na mbwembwe za mashabiki wa Arsenal baada ya siku ya leo kuweza kwenda kuchukua kombe lao. Cha kumalizia cha mwisho, mwenye chochote cha kuongea?
Tunakaribisha kwenye sherehe pale Njiro tunapoelekea sasa hivi, hawajachelewa. Ni muda wa kuungana na sisi katika kusherehekea ubingwa huu tunaoenda kupewa leo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu wote.
Njiro sehemu gani?
Pillars, tuko Pillars pale. Tuna enjoy, tuko wengi. Tuko wengi baba, msafara ni mkubwa babangu.
Nyomi.
Nyomi.
Balaa.
Kwa Arusha tutakuwa Pillars. Kwa Arusha ni Pillars. Kwa Dar es Salaam wameweka, kuna nchi nyingine kama Kenya, Uganda, kila mtu ana design yake ya shangwe, lakini shangwe zetu si kwa watu wa Arusha, tuko Pillars. Karibu sana pamoja.
Asanteni sana.